Sakata la Damaro, kiwango cha mnyama jana umekionaje dhidi ya Coastal Union baada ya kuibuka na ushindi wa chuma mbili?
Mechi niliona jana, sababu Simba kwenda jana Mbweni, kuna ibada ya Hamisi Kuu, ndio maana sikwenda Mbweni. Mimi saidiisha kama saa moja kama dakika 5, sasa kutoke mpaka uende Mbweni, mechi ishakwisha. Kwa sababu mpira upo tu, ibada kwanza, kama Mwenyezi Mungu swali kwanza. Fanya ibada yangu kamaliza, zeni kakaa mpira kama dakika 10 pia ushaanza. Kaangalia niangalia kikosi, kocha alipanga vizuri, alianza kipa nani huyu Hussein Abel na Mabisho kwa Kapombe, 3 Atoni Muligo, 4 Russian, 5 nani Ismail Ture, 6 Kicheza Maema, 8 Hassan Kante, 9 Uzimani Mwalimu, 10 Chama, 11 Basagei, 7 Aisee Ule.
Abel.
Super sub kamtoa Chama akaingia kani huyu
Morris Abraham.
Mose Abraham, akamtoa Hassan Kante akaingia huyu Abasi Mfuko kutoka Coast.
Semfuko.
Baadaye akatoa Shomari Kapombe akaingia Duchu.
Mligo Duchu.
Mambo akatimia.
Umekionaje kiwango kile cha mnyama sasa?
Kiwango kibora sana sababu kocha kafanya rotation kila mmoja ili apate kitu. Baadaye Juma Chasambi kaingia super sub. Kwa maana yake wachezaji kaza kutumia. Sababu ana mechi ngumu sana, mechi Jumapili tarehe 5 Simba na Azam. Ingize madamu. Kwa mechi ni ngumu sana, ni mechi ya kisasi ya jana, ni mechi ya Kosi na kisasi. Kosi ni bora, Simba ni bora. Kakutana Simba anahitaji Simba mechi ambayo anahitaji zaidi ya Kosi. Simba ni timu kubwa na wenyewe msema wenyewe kwa kweli kweli. Simba iko bora sana kila idara. Nakuja. Kwa mchezaji mmoja mmoja Simba iko bora sana. Kwa mchezaji mmoja mmoja Simba iko bora sana. Ndio maana
Vipi sasa kuhusiana na mechi ya Jumapili hapo kati dhidi ya AZAM FC?
Jumapili mechi ya jana nakwambia jana ni kisasi.
Na ukumbuke alishakufunga mara mbili
Mechi ya jana ni ya kisasi. Kosi mwaka jana ni mabingwa na goli 2 MC, jana kazilipa goli 2, kapata pointi 3. Mechi ya Jumapili ni mechi ya kisasi. Kutoka kufungwa mechi ya kwanza, mechi ya ligi kwa Mkapa nyumbani, na mechi ya Kombe la Mapinduzi kanifunga. Kombe lake ni mechi ya kisasi sana. Ndio maana kocha wa Simba mechi ya Jumapili ana mahitaji, akishinda tafuta ni pointi moja na mpinzani wangu Young African alitoka nizidi pointi 1. Kwa ni mechi ni ngumu sana, wana Simba tushikamane tupate pointi 3. Inshallah Mwenyezi Mungu mechi matokeo matatu ya kufungwa na kushinda kutuo, lakini Mungu inshallah yuko na Simba. Simba ni nguvu moja, tutapambana kwa ubora huu, umoja wa Simba na viongozi sasa hivi tushikamana na mashabiki, naamini Simba Jumapili anapata pointi 3. Inshallah Mwenyezi Mungu
dhidi ya Ibenge hiyo sasa. Chamazi hiyo ujue.
zili kwa Ibenge. Najua Chamazi Simba na muda mwingi kipindi cha miaka mitatu miaka hajawahi kupata matokeo Chamazi, lakini Mungu inshallah Mwenyezi Mungu inshallah Simba anapata matokeo pointi 3.
Ajenda Chamazi. Unaenda kukabiliana na Faisal Salum Fitoto.
Ni kawaida. Faisal ni mchezaji kama wachezaji wengine. Tutamuona Faisal ni mchezaji, nani mchezaji? Ibenge ni mwalimu bora sana. Si ya kumdharau. Akisi Baka nani? Ni kocha bora sana Simbaka. Inshallah Mwenyezi Mungu atapata pointi 3.
Vipi kuhusiana na unahisi kwamba kutokana na usajili wa dirisha dogo mechi inaweza ikawa tofauti, maana mara kwanza kikosi kilionekana kikiyumba yumba.
Ni shadogo naomba waliingia wachezaji 7 wote wanaonyesha. Wale wote walikuwa sio wabovu. Ilikuwa ni changamoto na viongozi tu, wenyewe kwenye ndani ya uongozi. Kwa sababu nikwambia ndani kama ndani ya nyumba kama baba na watoto hawaelewani, sio nyumba hiyo. Hakika nyumba ya Simba haelewani. Sasa hivi tunaelewana, sasa hivi tushikamana sasa hivi. Ndio maana hivi wachezaji 7 Ibasa Gay, Kasari, ukija huyu Aisee Teula, Chama, Vincent Babage. Timu inaonekana timu iko bora. Ukijumuisha na ile kopia wachezaji wepo, kuna ukija huyu Selemani Mwalimu, ukija na Elie Mpanzu, ukija Isufa Goma, wanaunganisha kupata timu bora.
Kwa hiyo nahisi itakuwa bonge moja la mechi.
Ya, ni mechi nzito sana sababu ni mechi ya kisasi. Ni mechi ya kisasi kama nikwambia, ni mechi ya Jumapili ya kisasi, Jumapili. Walitufunga mara mbili mfululizo. Mapinduzi na mechi ya ligi. Kwa ni mechi ya kisasi sana. Kama kuta mechi ya kocha kutoka Mkapa wao kapeleka Chamazi.
Kuna tukio hapo Jumapili.
Hakuna, haihusiani. Mechi saa 1:15. Haihusiani.
Kwa hiyo wamefanya makusudi sasa kuwapeleka kule,
Sababu ni uwanja kwao, mpaka Chamazi.
wakiamini kwamba,
Uwanja kwao utashinda.
Lakini sasa uwanja wa Azam ule nyumbani.
Ndio maana hivi Ibenge anataka kucheza uwanja wa nyumbani. Ibenge.
Neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba kuelekea mechi hiyo ya Azam FC.
Lile langu la mwisho, mashabiki wa Simba, ni siku ya mapumziko, ni siku ya Pasaka njema nzuri sana, siku takatifu, siku yenye baraka duniani. Watoke nyumbani na jezi nyeupe, jezi ya bluu, jezi nyekundu, siku ya furaha. Kama yupo kwenye mechi ya Idi Pili, uwanja umejaa vizuri, watu wakafurahi. Simba akapa Boxing Day nzuri. Kwa Jumapili naamini pilau inatembea vizuri sana. Pilau waje kwa uwanja wa Chamazi Complex. Kuna pilau nzuri Simba wanaandalia mashabiki wa Simba. Pilau ni nzuri sana, nzuri, inafunguliwa pale. Pilau nzuri. Unaangalia mpira saa 1, pilau, biriani, waje kwa mpira ni kumwangalia Asante Ula, Ebasa Grey. Waje kumwangalia Bamba Rusaka, Richard Babaja, Yusuf Ali Kagoma, waje kumwangalia Idi Mpanzu, waje kumwangalia Kasari, waje kumwangalia Shomari Kapombe, waje kumwangalia Lucian, beki bora sana, waje kumwangalia huyu beki wetu Ismail Toure, beki bora sana, akafunga goli nzuri sana. Sasa ndio mpira sema ni offside, goli bora sana ni goli. Waje kumwangalia huyu beki wetu Anthony Muligo,
Kibabage mzee wa kujitutumua.
Nickson Kibabage, mzee kafika sehemu sahihi, mpaka msemaji fulani analalamika sana.
Mzee wa kujitutumua. Jana kocha akaona mambo yasiyo mengi akampumzisha kwa ajili ya Azam.
Wengi hajacheza jana, hajacheza ile Mpanzu, Kasari hajacheza. Hajacheza kiungo punda Yusuf Ali Kagoma, midfield ya mpira, midfield to box, anafika, ana ball balance, ana ball control, ana fitness, vitu vyote kajaliwa Kagoma. Kama na mama ukija kuchambua mchezaji mmoja mmoja Simba. Simba ana timu shehe. Ukija ukimchambua Chama, kwanza ukichambua golikipa iko vizuri. Ukimchambua mwingine namba 2 iko bora sana, ball control na ball balance. Vitu vyote Shomari Kapombe kajaliwa. Ukija namba 3 unaweza kumpanga Nickson Kibabage, anapiga cross, ana ball balance, ana ball control. Ana vitu vyote. Ukija Anthony Muligo, jana umemuona. Ana ball control, ana ball balance, ana vitu vyote. Ukija beki wakati hivyo, ukija kiungo namba 6 Yusuf Kagoma, ukija Hassan Kante, Mungu kajalia kupiga pasi ndefu, ana ball control, ana ball balance. Na vitu vyote, fitness anayo kajaliwa. Ukija namba 9 ana ball balance, ana ball control na vitu vyote. Ukija namba 7 Ibrahim Gray, Mungu kamjalia, anatiri kama maji, anapima watu vimo, anapima watu umri. Ibrahim Gray. Kama unataka mwili, kama unataka pumzi, umri upimwe, yeye kwa Ibrahim Gray. Anakuza una umri gani? Twende tushindane mwili. Tushindane. Tuone mechi ya dabi.